Zangu nimechoka.
Na wewe, yaani hapa tu karibu.
Yaani
Ujenge kwa mbali.
Yaani wewe unaona tu hapa ni karibu, unaona mbali, yaani nimechoka hatari hapa ni.
Wala hata sio mbali.
Madada samani. Madada, habari zenu?
Salama kwema.
Ah, kwema. Samani madada zangu. Nilikuwa namuulizia mdogo wangu anaitwa Blai. Mfupi hivi anapenda kunyoa mchini, yani analumba, anapenda kuachia nywele nyingi.
Blai.
Ah, Blai. Ah, nishamkumbuka. Kuna jamaa fulani hivi mfupi. Anapenda kushevu, afu amefuga nywele hivi. Mweupe mweupe. Anaishi maeneo kule mbele. Yaani ukienda ukipita na hii njia uende moja kwa moja, kuna nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, hapo hapo ugonge mlango hapo hapo ndipo kwako.
Basi sawa madada zangu, nashukuru. Acha mimi nifikepo.
Haya, sawa. Wewe unaangalia nini? Unamwangalia mkaka wake?
Hamna.
Kwa nini unamwangalia mkaka wake?
Hamna shida.
Hamna shida nini tena? Unamwangalia hivyo na unasubana hivi wewe umepigwa butwa fulani hivi au umempenda nini?
Wala sijampenda.
Hujampenda wapi? Unamwangalia hivyo jamani mkaka wake.
Kweli.
Niambie ukweli. Haya bana.
My energy by your side, we are unity. When we pray, He answers us. When we cry, He hears our voice. We are not alone. God is with us, Emmanuel.
Ningie remote mimi niangalie mpira. Umezoea ma season kila siku, kila siku season. Hebu ngee mimi remote mimi niangalie mpira bana.
Ah, kaka, niache kwanza niangalie movie, mpira utaweka baadaye. Ndo kwanza nimetoka kurusha sasa hivi, alafu nataka nibadilishe kweli.
Hebu nigee remote. Hizo movie zako unaangalia tu. Sawa, unaweza kuangalia muda wote. Mimi mpira ukishapita umepita huo maana yake, sawa. Hebu nigee remote bana, utaangalia baadaye mpira hapo. Na utaangalia na movie zako baadaye.
Haya, chukua remote lako bana, uangalie mamipira yako kila siku tu mamipira. Unaboa bana kaka, ngoja kwanza mimi niende kwa kupika na kupika.
Na ukapike kweli, maana ndio wenyewe umeshaisha hapo najisikia njaa. Naingilia mimi remote. Nenda ukapike kwanza.
Odi.
Oh, kaka karibu. Shikamoo kaka.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, za safari?
Nzuri tu mdogo wangu. Blai yupo?
Eh, yupo karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Asante.
Kaka.
Ah, kaka huyo. Niambie kakangu.
Ah, shwari tu.
Halo. Ah, bazangu sio umekuwa umebadilika.
Wewe mwenyewe umekuwa. Ona.
Hamna kaka bana.
Ah, ndugu wangu nakuona mambo sio mabaya.
Namshukuru Mungu kakangu, sinaona nijitafuta hapa na mdogo wangu nini, nimeamua nijenge kanyumba haka kuliko maisha haya ya kupanga hapa kijijini. Oh, nimeona nijenge. Oh, ndio hivyo nipo naishi na mdogo wangu. Ndio nimeanza mdogo mdogo hapa, naona nimenunua ka TV haka tu vitu twa kuanzia. Ila nilikuwa napanga huu mwezi ukisha Nilikuwa nataka nilete sofa hapa. Si unajua kaka.
Na naona sebule ni kubwa kweli.
Ukweli sebule ni kubwa. Hata vyumba vyake pia ni vikubwa. Kwa hiyo basi mje uchukue hela hapo uende kachukue mboga. Si unajua tunapata tena mgeni.
Sawa, nachukua mboga gani?
Shika hapa hela uende pale kwa Malozi. Sijajua sio hizo kuku sijui toka katika cha kaanga. Uende ukachukue, uende upite na sokoni pale kwa nanilio kwa Eva. Uende ukachukue na nyanya, mafuta sijui yamebaki. Utaangalia kama na mafuta itakuwa hamna, uende ukachukue na mafuta ili uje upike. Maana kakaangu katoka hapa safarini, inaweza itakuwa na njaa.
Wewe Selina, unajiandaa unaenda wapi? Vyombo vichafu, ndani pachafu, kupika hujapika, masufuria machafu. Kaka yako akija Juma nitagombana naye.
Sawa mama, usijali, naenda na wahi kurudi.
Haya, nenda urudi upesi uje upike. Kaka yako si unamjua ukorofi wake, cha ukorofi huyo. Haya, nitakuja mgombane, mimi nitawatazama.
Kaka, unajua siku hizi umenenepa sana. Yaani umenawili. Yaani umekuwa mweupe. Inaonekana maisha ya mjini yamekukubali sana kakaangu. Maana yaani kile kipindi ulichoondoka na sasa hivi uko tofauti sana. Kifupi kakaangu umependeza. Hivi uko mjini umeoa kweli kakaangu?
Kusema kweli mdogo wangu, mimi bado sijaoa. Lakini na mpenzi ambaye nilikuwa nafanya naye kazi kwenye kampuni moja kule Dar es Salaam. Akatoka kaenda nyumbani kwao kule kijijini. Lakini nakuahidi mdogo wangu, mimi kama mimi hapa, akirudi tu, yani ndo amerudi, na kuahidi lazima nikamtambulishe nyumbani.
Sawa kaka. Hivi toka aondoke huko mjini mnafanya mawasiliano kweli? Maana vijijini mtandao unasumbua sana, hasa kuna hichi kijiji chetu mtandao unasumbua sana tena sana. Unaona? Mtandao unasumbua sana kakaangu huko. Sijajua kama mnafanya mawasiliano.
Kusema kweli na muda sana siongei naye, maana muda mwingine anapatikana, muda mwingine hapatikani. Ila sasa nina picha zake, labda unaweza kuziona.
Eh, halo. Niambie kaka. Safi, mambo anaenda? Safi. Wapi hapo center? Kuna lamani? Dakika chache kaka, dakika chache hapo nakuja. Sasa hivi tunakuja. Yani sasa hivi tu. Sasa hivi tu.
Kwa mdogo wangu. Nataka
Ingia tu, ingia mlo, ingia mlo. Sasa hivi tunakuja, sasa hivi tu. Si hapa hapo nikukute hapo kwa Mangi. Sawa sawa sawa.
Hodi.
Karibu. Ah, Selina, pita ndani. Karibu keti. Tupo hapa.
Vipi, mbona wifi yangu leo sijamkuta, kaenda wapi?
Wifi yako ameenda sokoni, ameenda kuemea maana tumepata mgeni na kakangu katoka Dar es Salaam kwao Ndio kafika kwao, nimemwagiza sokoni. Ameenda kuemea mboga hajampikia mgeni.
Yuko wapi? Mwite basi nimuone shemeji yangu.
Sawa. Kaka eh. Kaka. Njoo muone shemeji yako. Nyie vipi nyie? Mbona mnaangaliana hivyo? Mnajuana au?
Hamna shida, yaani hamna shida. Naona kama vile nilikuwa namfananisha kama vile nimeona mjini, ila hamna shida, hamna shida.
Ah, Shem, karibu.
Asante.
Ah, jamani, ngoja mimi niwaache kidogo, kuna sehemu nilikuwa nataka niende.
Leo mbona uondoke hivyo, uondoka mapema hivyo mpenzi wangu? Shida nini?
Kuna sehemu nilikuwa nawahi.
Nikafikiri labda mgeni kaja hapa tupige story mbili tatu.
Hamna, kuna sehemu mama alikuwa ameniagiza.
Sawa. Hamna shida. Tuko hapa na kakangu.
Basi sawa, tawakuta.
Bye.
Tanga Melody, Mbwangami.
Ah, ndugu wangu, ngoja nikapumzike kwanza. Naona sasa hivi kama vile siko sawa yani. Baadaye basi.
Kama nalisikia asisi vibaya bila kusalimia, najua unampenda.
Oh, oh, Goldie boy, hivi umeshushwa maana uko bie rumba na nimeshitushwa kwa utamu wa peremende lona oh. Mapenzi kikubwa unayonimwagia ni raha sana mama mama, na leo nikifa ibaki jirudia, ni take over, ni take over your mind. Unani impress, unanipara no stress, yeah. Kukuvisha shera so kesi, tuombe Mungu a bless we. Baby you're my princess, yeah. Nikoshe smile your face na tuombe kwa Mungu nizikwe na wewe daima. Mukwano ko na enjoy penzi lako niko hoi yo mukwano ko na enjoy penzi lako niko hoi oh mukwano ko kwano ko kwano ko kwano ko oh, oh, mukwano ko yeah. Mzima mzima kama chatu nimeze baby, nichange kabisa ya watu ni meki meki. Oh signora takoa takoa eh. Usijali vile vimasikatu, we uko na mimi. Unani impress, Ni para no stress, yeah. Kukuvisha shera so kesi, tuombe Mungu a bless, yeah. Baby you're my princess, yeah. Nikoshe smile your face, na tuombe kwa Mungu nizikwe na wewe daima. Mukwano ko
Wewe. Mbona unacheka peke yako?
Mdogo wangu, jamii kajipumzisha kidogo ndani.
Okay, sawa.
Penzi lako niko hoi.
Halo. Salama. Mmeamkaje huko wazima? Ah, mahindi bado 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 kidogo. Maji ya shida. Maji yenyewe yanaisha. Eh, nyie vipi huko? Ah, sawa. Haya.
Purchase your tracks today.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, au jambo, habari za kazi?
Ah, si jambo, ila sasa mahindi kule yananyauka sana, yaani yananyauka sana, ina maana kwamba sasa hivi maji yanaenda kupungua sasa. Na maana kule kama yale mahindi yale ya kwenye ile jaruba la kati lile, yaani ile la kati mahindi sasa yamenyauka sana, kwa sababu sasa hivi maji ndio yanaelekea kuisha yani. Kwa sababu ni kuongeza bidii, labda tu kama tuna inawezekana tununue jenereta ile ya kusogeza maji ile.
Sasa mwanangu, tafanyaje kama maji yanaisha na hizi jenereta za kukodi kila siku shilingi 10,000? Si bora tu tukanunue jenereta moja kwa moja iwe ya kwetu, tupunguze gharama hiyo. 10 10 mahindi yenyewe bado mwezi kabisa. Itatugharimu. Ngoja tuangalie, tufanye mpango.
Ah, ni kweli, ni kweli, bora tukanunua jenereta letu kwa sababu haya kukodi kodi yatugharimu sana. Ah, tuachane nayo. Hivi umepika kweli mama? Maana sasa hivi najisikia njaa sana yani huko nilikotoka. Yaani najisikia njaa sana yani.
Ah, Selina ametoka muda si mrefu. Nimemwambia kupika akasema hatachelewa, sijui anaenda kwa rafiki yake nani huko. Mvumilie tu, kweli una njaa. Mvumilie, amesema hatachelewa, sijui anafuata nini kwa rafiki yake. Haya, mimi nimo ndani.
Purchase your tracks today.
Wewe njoo hapa. Fanya haraka. Ulikuwa wapi? Mpaka sasa hivi hujapika. Eh?
Kaka, nilikuwa nimeenda huko kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako? Kufanyeko nini muda huu? Eh? Hivi una akili kweli wewe? Yaani naongea umekaa. Hebu kaa hapo kwanza. Kaa hapo.
Kaka, naomba nisamehe, nilikuwa sijui kama nitachelewa.
Eh? Wewe utachelewa? Na kuanzia leo. Sawa? Kuanzia leo ni yani nikuta hujapika msosi, nimeenda kazini. Unajua mimi ni nani? Kwanza kapike huko kwanza.
Hebu nenda kapika huko. Yaani watu wengine kwa kweli. Ah! Sijui kwa vile yamezoea kushika kalamu ndio maana yanakuwa yanadeka deka hivyo. No, si.
Unajua kaka, ili na ndio niyo kwa kwambia ile shamba. Shamba hili ndio linaanzia hapa mwanzo hadi kwenye kona hiyo hapo. Hata kuna zile kule nyumba zile unazoziona. Huko sasa kwa kule hivi tena kuna njia. Halijaishia hapa maana yake. Inaenda tena hivi kidogo kuna kale kapoli kale kanaonekana pale. Linazunguka tena kule na tena barabara ndio linazunguka hivi. Na kisha kuna zile pale nyumba zile. Sasa hapa ndio nataka nianze kuliandaa maana mwezi wa 11 huu na ndio mvua imekaribia. Kwa hiyo nianze kulisafisha inaponyesha tu mvua ati moja nileta. Si unajua tena maisha si ya kijijini bila kulima kaka bado.
Lakini mbona shamba kubwa sana?
Kiukweli ni shamba kubwa sana. Ndio hivyo tunapambana mimi na mdogo wangu.
Ila vipi kuhusu mavuno?
Tunataka kuhusu mavuno. Hapa napiga junia kuanzia 200. Si unaona eneo lenyewe lilivyo. Kuna zaidi ya heka 12 nasema.
Ni shamba. Shamba kama ekari ngapi hapa?
Hapa kuna heka kama 12. Sasa kaka, mimi nikuache maana nataka nielekee zangu kazini kwanza hapo. Maana huu muda usikute dogo, muda wake wa kukaribia dogo kurudi. Au unaweza ukapotea.
Wapi? Kupotea mimi?
Sasa baadaye sasa, maana mwenyewe nimechelewa.
Shaka lili ingia hapa, yani ni moja kwa moja mpaka nyumbani.
Basi sawa kaka, baadaye.
Hayuko poa. Shaka.
Poa.
Shauri zako mwenyewe. Ninachota maji kwa kama uchoti utachota ndoo hiyo moja, ndoo tano zinakuhusu.
Wewe Neema.